Nataka leo tuangalie mchakato wa maamuzi. Mchakato wa maamuzi. Kwa nini tunasema mafanikio sio bahati? Mafanikio ni matokeo. Kuna kitu tumewahi kufanya ndio maana kimetupelekea leo tukawa kama tulivyo. Matokeo ya maamuzi ndio maisha yetu. Yaani jinsi sisi leo tunapata matokeo kwa sababu ya maamuzi. Sasa leo nataka tuangalie mchakato wa maamuzi hadi matokeo. Cha kwanza kabisa, mchakato wa kwanza, maamuzi yanaanzia katika fikra. Fikra ni nini? Fikra tunasema ni mkusanyiko wa taarifa ambazo zimekusanywa kwa muda mrefu. Kuna taarifa ambazo umezisikia sikia, umeziona, umezisoma, ndio zinaleta kitu kinaitwa fikra. Fikra. Tunasema fikra inaweza kujengwa na utamaduni. Nini umekuwa umekiona mara nyingi? Nini umekuwa unasikiliza, unasoma nini, mazingira unayoishi. Kwa fikra ndio ile sehemu inaanzisha maamuzi. Huwezi ukafanya maamuzi, yani nguvu yoyote ya maamuzi iliyotoka katika fikra haiwi nyepesi. Mtu ambaye anaamini kitu fulani, tunasema amejengewa ngome, yani ana ngome ya kile kitu. Ngome unajua maana yake nini? Ngome ni mataarifa ambayo yameshakuwa sugu. Yaani ngome ni taarifa zilizojengwa kwa muda mrefu sana. Si umeelewa? Kwa mfano mimi nilipotoka Iringa nikaja huku Arusha na nikaanzisha movement ya Kuku Uchumi. Sisi kwetu hawaamini katika kujiajiri, wanaamini katika kuajiriwa. Na sisi hatuamini katika biashara. Tunaamini kwenye kuajiriwa. Mtu aliyefeli kuajiriwa akalime. Na kulima kwenyewe sio kibiashara, unalima. Sisi kule kwetu kuna mfumo wa maisha huko hivi. Mwezi wa 11 tunaanza kuandaa mashamba. Wa 12 mvua zinaanza kunyesha, wa kwanza tunaanza kupalilia, wa pili mwishoni tunavuna maharage, wa tatu, wa nne, wa tano tunavuna mahindi. Wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 hamna kazi. Tunakunywa pombe na maisha mengine. Hamna sijui eti mashamba ya kumwagilia, ni ukame tu. Na sisi tunalima mahindi, mazao ya chakula. Sasa hiyo miezi yote kuanzia wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 hatuna hela. Unachota mahindi unaenda unabadilishana na pombe. Hebu niambie, umetoka kwenye utamaduni wa mfumo huo, alafu leo unakuja kusema unataka kufanya biashara. Kuna kitu kinaitwa upinzani. Upinzani ni kwamba hii kitu ninayofundishwa mbona ni mpya, sijawahi kufundishwa, sio? Angalia tulipokuja na idea mimi ya Kuku Uchumi. Naambia mtu kuna kozi ya kusoma, naambia hii elimu mpya. Kuku anasomea. Yaani mtu kiutamaduni alikuwa haipo hiyo. Yaani hajawahi kuwa kwenye mfumo wake wa maisha, haipo. Anajua kitu cha kufungulia na kufungia tu, imeisha hiyo. Sasa nilipokuja na nataka niingie, nikawa na upinzani mwili. Kwanza nataka kujiajiri, cha pili nataka nifanye biashara. Ikatakiwa nitoe muda wa kutosha wa kuharibu zile ngome za zamani. Hii Kuku Uchumi kabla sijaianzisha ile rasmi, nasema sana ianzisha, nilitoa miezi 40. Najifunza tu mwenyewe kila siku. Unaishi na nini? Ule mfumo wa utamaduni. Kwamba mbona bibi na babu walikuwa wanafuga na kuku zinakufa, zikifa ghafla hapa. Umeona sasa kinachotokea? Yaani kwamba wewe unajua unasoma, unajifunza, lakini bado unawaza zitafanyaje? Kuna mtu ameajiriwa mahali, amesomea kile kitu, lakini anaacha asili ya zamani. Aachi. Wewe angalia daktari, amesoma udaktari, anajua afya bora, lakini anavuta sigara. Na sigara imeandikwa ni hatari kwa afya. Ushajiuliza maswali ni kwa sababu gani? Yule ana, yani kuna ngome ile sigara, yani ile ngome ndio haijafanyaje? Haijavunjika. Yaani kuna taarifa iko hivi. Tutaangalia ile process ya pili ndio utaona sasa kwa nini inatengenezwa ngome. Taarifa zikiingia sana kwenye maisha ya mtu zinakuwa spirit. Inakuwa roho. Roho ni kitu ambacho unakifanya yani automatic. Hata ukikataa kufanya kinakuambia bwana, mbona leo hujafanya? Mbona leo hujavuta sasa? Yaani ndio hiyo ngome jinsi inavyojengwa. Hasa kwenye tamaduni zetu kuna vitu tumezoeshwa. Sasa Kuna ngome imeshatengenezwa ya muda mrefu. Ile ngome imejengwa na kitu kinaitwa fikra. Yaani fikra ni mkusanyiko wa taarifa. Taarifa zinakuaminisha. Taarifa zinakuaminisha. Ndio maana kuta kuna mtu anafanya naye kazi, jamaa hakatagi tamaa, lakini afanyaje? Hapati matokeo. Unasema huyu jamaa mbona hakati tamaa? Ana mkusanyiko wa taarifa. Yeye yani zile taarifa zimekuwa nyingi mpaka zimemwaminisha kwamba itatokea tu. Isipotokea leo itatokea ke? Sasa hiyo inaitwa fikra. Yaani fikra ni taarifa zilizoshona. Sio tumesikia Unasikia mtu anaitwa amebobea. Yule mtu anayebobea, unaona daktari anasoma, anasoma, anasoma vitu vyote. Alafu inafika muda anasomea kitu hichi. Yule yani wanamtengenezea ngome kwenye lile eneo. Anaitwa expert kwenye hilo eneo. Sasa na sisi leo ili tuwe tuna maamuzi ambayo kweli ni maamuzi yenye nguvu, cha kwanza lazima tuwe tuna fikra, tutengeneze fikra. Yaani fikra ni kama faili. Si mmeshatumia kompyuta. Kwenye kompyuta kuna file na kuna document. Si ndio? Sasa nachotaka niseme ni kwamba faili ndio fikra. Yaani kuna document kwa lugha ya kawaida ni kwa mfano tukiwa naandika barua tutasema document na nini. Sasa unachukua hii na hii document hii unaweka kwenye file. Hii nakala ndio unasema document. Hii nakala ndio unaweka kwenye file, au sio? Sasa fikra ni ile file. Sasa swali linakuja, wewe una file la nini? Lile file sasa ndio linateza fikra hilo eneo. Umeelewa? Kwa wewe mwenzako nina ngome ya Kuku Uchumi ya miezi mingapi? 40. Kwa mimi ukija leo kaniambia sijui kuna biashara inalipa, nakwambia I say inalipa kama Kuku Uchumi. Yaani nitakuuliza inalipa kama Kuku Uchumi, yaani inalipa kama hii inayoielewa. Umeelewa lugha yake? Yaani inalipa kama hii inayoielewa. Kwa sababu hiyo ya kwako wewe ndio unayoijua, mimi sijui. Labda kama uniambia utanisaidia kufanya, sawa. Tunasema dunia ni soko huru. Kila mtu anauza, mwingine ananunua. Alafu kwenye nani? Kwenye kuongea tunasema kila mwanadamu ana uhuru wa kuongea. Kila mwanadamu ana uhuru wa kufanyaje? Wa kuongea. Kwa sababu hapa katika fikra kuna fikra za aina tatu. Kuna fikra za kimtazamo. Yaani kwamba sasa fikra ya kimtazamo ni kwamba mtu tu amezua au ameongea tu, yani kwa mfano. Kuna mtu si tunasema uhuru wa kuongea. Mtu anaweza akaongea tu. Ukaamka asubuhi ukasikia mtu anakuambia da, I say maisha ni magumu sana. Alafu ikavuma kwamba maisha ni nini? Ule ni nini? Mtazamo. Sasa angalia unajengewa ngome iliyotokana na mtazamo. Kwa mfano kipindi corona imetokea, so unaona kila mtu alikuwa sasa na uhuru wa kusema kwamba maisha ni magumu. Ile kwa lugha nyingine ni mtazamo. Kwa lugha nyingine inaitwa fact. Hiyo ni aina ya pili. Fact ni uhalisia. Yaani uhalisia ni kwamba sasa tunaonekanaje sasa hizi? Sio, umenielewa? Yaani tunaonekanaje sasa hizi? Ni kweli, yaani unaona sasa hizi una shilingi ngapi? Tukisema tunasema kiwango cha akili ya mtu hakitokani, yani mtu anaweza kuwa na akili kubwa na akili nyingi, lakini uhalisia wa akili yake unaonekana katika pochi, yaani kwenye akaunti yake. Wengine wanaweka chini ya godoro hela, wengine kwenye pochi, wengine nini. Hii nasema ni uhalisia. Sasa yaani wewe maisha yako halisi una 10,000. Hayo ndio maisha yako halisi. Akili yako inayofanya kazi. Unaweza kuwa na degree nyingi, lakini zile degree bado hazijafanya nini? Kazi. Zile degree ni fikra. Yaani zimerundikana tu, hazijaingia kwenye stage zingine za maamuzi. Sasa nasema ni fact. Alafu kuna kitu kinaitwa truth. Hiyo ni aina ya tatu ya fikra. Truth ni ukweli. Sasa swali linakuja, nani anayejua ukweli?